This is Sponsor Podcast. Mpaka sasa swala ambalo linazua headlines, ambalo linateka mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Humphrey Polepole kuweza kutekwa na watu ambao hawajulikani. Mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote inayoeleza ni wapi alipo Humphrey Polepole. Wanaharakati na watu mbalimbali wameweza kupaza sauti zao kuelekea kumtafuta huyu Humphrey Polepole, lakini wengine wakitoa shutuma nzito kwa serikali ya Tanzania. Lakini pia kwenye upande wa jamii imelipokea jambo hili kama jambo la kitaifa, kwa sababu the way ambavyo wanaichukulia serikali na kuna namna ambavyo wanahisi kwamba hawatendewi sawa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ukipitia mitandao mingi ya kijamii utaona comments zikitupa lawama moja kwa moja kwa serikali ya Tanzania, lakini pia na viongozi wao wa juu. Ikumbukwe tu Humphrey Polepole alikuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba na aliweza kutumikia sehemu mbalimbali kama balozi kama vile nchini Malawi na vitu vingine. Lakini baada kuna kipindi ambacho aliweza kutolewa kwenye uongozi nafikiri. Aliweza kutolewa kwenye uongozi akawa hana cheo chochote nafikiri kwenye CCM. Alikuwa ni mtu muhimu sana na kiungo muhimu sana, lakini baadaye alitolewa na kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakamweka pembeni na kumpa majukumu mengine, lakini akaanza harakati zake za masuala ya YouTube. Kuna channel yake inaitwa Shule ya Uongozi, kipindi kile ambacho alikuwa anakiendesha kipindi cha Mheshimiwa JPM, lakini haikuchukua muda kwa sababu alikuwa anazungumza vitu ambavyo pengine vilikuwa vinaikosoa serikali, lakini pia alikuwa anataka kutoa vitu ambavyo pengine vingehatarisha, pia vingeleta uchochezi. Kwa hiyo akaona si vibaya, akapelekwa nchini Malawi kama balozi, na ilikuwa ni kitu ambacho pengine alikipenda yeye mwenyewe. Kwa hiyo alipelekwa kule Malawi, lakini baadaye akawa balozi nchini Cuba, na huko ndiko alikostaafia na aliondolewa na akarudi nchini Tanzania, akaendeleza harakati zake za kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii akikosoa serikali, serikali hivi, serikali vile na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye amejikita zaidi kwenye ukosoaji kuliko kuishauri serikali personally, kwa sababu unapokosoa kwenye mitandao ya kijamii, yani unatoa madhaifu ya mtu kwenye mitandao ya kijamii, ina maana mmeshindwa kumalizana, na wakati nyinyi ni watu ambao mnaweza mkakaa meza moja, na ulikuwepo kwenye uongozi muda mwingi, na of course ulikuwa na nafasi kubwa pia ya kuweza kuishauri serikali na kuona namna gani mnaweza kustop hayo mambo ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini inaonekana kwamba alishindwa kuweza kurekebisha vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Kwa hiyo akaamua aje huku atuambie sisi wananchi kwamba kuna 1 2 3 4 5, lakini hata hivyo haikumsaidia chochote. Alijikuta akitekwa na kupigwa vibaya kuelekea kutekwa na kupelekea kutekwa na watu ambao hawajulikani. Mpaka sasa hivi haijulikani ni wapi alipo. Na of course mama yake aliweza kufanya interview na BBC, akaweza kutoa maneno makali sana, maneno ya kutia uchungu mno, kusema kwamba nileteni mwanangu akiwa hai au amekufa, nimepata tabu sana kumsomesha na leo hii anakuja kuchukuliwa tu kizembe na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwa upande wa jeshi la polisi wenyewe wamedai kwamba hawana vithibitisho kwamba Polepole yupo nchini Tanzania, kutokana kwamba walimwambia ripoti polisi, akashindwa kuripoti. Kwa hiyo hatujui kama yupo Tanzania, mtuambie karudi lini. Kwa hiyo sakata ni zito kweli kweli, na mamlaka mbalimbali zinaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hili. Wewe una maoni gani kwenye hili? This is Sponsor Podcast.